Msamaha unaendelea mpaka mwezi saizi wanakamata kamata sana. Sasa sababu walimfanyia vitu vya ajabu sana. Kalamba 300 toka kwenye geto, nenda katafute nyumba, kakae kwenye nyumba. Mungu ndio tajiri kuliko hicho kibenteni chako, kuliko hilo libabu lako. Hi guys, habari zenu, vipi hali? Natumaini mnaendelea vizuri kabisa. Nami namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu yu mwema, namshukuru kwa afya njema, kwa maisha. Sina sababu ya kulalamika. Wako ambao wanatamani kuwa na afya njema, wako ambao wanatamani hata tu kutembea hatua kadhaa, lakini hawawezi, wako vitandani. Pamoja na shida zote, tukiwa waaminifu kwenye shida, basi mwisho wa shida Mungu atatubariki, atatupa thawabu nzuri sana. Kwa hiyo tuwe wavumilivu kwenye shida, okay? Natumaini mnaniona vizuri kabisa. Leo nafanya majaribio nikirudi Afrika, hii ndio tochi nitakuwa natumia, mwanga ndio nitakuwa natumia hivi kama usiku, manake Afrika hamna umeme, tuelewane. Kwa hiyo mtaangalia video zangu au hamtaangalia? So guys, nimejisikia tu kufanya video kwenye huu na tochi yangu hapa ya simu. So cha muhimu ujumbe uwafikie, kwani mniangalie sura kila siku, mnaniangalia mchana, leo mniangalie usiku. Okay. So guys, kwanza kabisa asante kwa support yako, asante wote ambao mmerudi kuangalia video zangu kwa kusubscribe. Asante pia kwa kushare na kucomment. Mungu awabariki sana kwa support zenu. Sasa penyapo leo niko na mada. Niko na mada inayohusu, tunakumbuka jamani, kulikuwa na msamaha. Tunajua wote kulikuwa kuna msamaha mpaka mwezi wa 7. Na hii si msamaha unaendelea mpaka mwezi wa 12 jamani. Hii ni good news. Unaendelea mpaka mwezi wa 12 kwa sababu kuna mfanyakazi mmoja ameshamaliza visa yake, lakini bosi wake alimwambia mwisho mwezi wa 12 akipata bosi anunuliwe. So it means msamaha bado unaendelea. Sijauliza, lakini kwa yule binti alivyosema ni hivyo. Kwa hiyo wale ambao bado mnaendelea kutafuta pesa, endeleeni kutafuta pesa. Lakini pia kuna mfanyakazi mwingine nimekutana naye ananiambia saizi wanakamata kamata sana. Sasa sijui, naendelea kufuatilia, nikipata jibu sahihi nitakuja kuwaambieni kwamba wanakamata kamata sana. Kwa hiyo na yeye alitoka kwa bosi wake, yuko nje. Okay. Sasa kama uko ndani kwenye nyumba, wewe kaa kwenye ndani, acha kuzurula. Watu wanakamatwa. Okay? Na kitu kingine bwana, kuna mfanyakazi ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye hii nyumba ambayo nakaa kwa bosi wangu hapa. Alikuwaga ame overstay. Akaondoka nyumbani kwa hasira, alikuwa ana changamoto na ndugu yake. Akaondoka hata asimwambie madam, kwa sababu alikuwa na changamoto nyumba mbili. Alitoka kwenye hii nyumba akaenda kwenye nyumba nyingine ambako ndo walikuwa wameshikilia vitu vyake, passport na bataka, na vilikuwa chini ya kaka yake. Yaani hiyo nyumba kaka yake ndio alikuwa amevishikia vitu, kwa sababu kaka yake anafanya kazi kwenye hiyo nyumba na akataka dada yake aje afanye kazi pale. Sasa ni story ya kusikitisha kwa sababu walimfanyia vitu vya ajabu sana, vya ajabu sana. Alichukua pesa yake akala, wala hakumtengenezea bataka. Mtu amekaa hapa anafanya kazi akajua kwamba ana bataka mpya, kumbe fikiria kwa madamu wangu hapa alikaa miaka 2.5. Hiyo miaka 2.5 tayari alikuwaga hana bataka. Kakake akamuongopea kwamba ameshatengeneza bataka, kumbe hajatengenezewa bataka. Umeona eh? Sasa wakati anataka kuondoka nyumbani, kakake akamwambia rudi kwanza hapa kwenye hii nyumba ambayo wanamtaka afanye kazi. Akaenda kule akamwambia tumekukatia tiketi, kumbe walikuwa hata hawajamkatia tiketi, wamemdanganya tu. Nikamwambia hawajakukatia tiketi, kwa nini wasikuonyeshe kama wamekukatia tiketi? Yaani hapa nasikitika, unajua mtu anayekufanyia hivyo ni ndugu yako. Sasa imagine kama ndugu yako anakufanyia ujinga kama huo. Na simlaumu mtu ambaye hana huruma na mtu, hana hofu ya Mungu, atakuhurumia vipi? Hata kama ni ndugu yako anaweza asikuhurumia, atakuwa tu Type ya mnyama yani. Hivyo tu yani, jamani, ukiwa na mtu ndugu yako hamjui Mungu, tegemea maumivu tu. Kalamba 300, karudi kule, kaambiwa kuna safari, safari hamna, amekaa karibia mwezi anasubiri safari. Akaniambia mimi nitawafanyia fujo hao mpaka nitaondoka. Sasa hakujua kwamba hiyo fujo anayoifanya anataka kuondoka itamkosti. Kaondoka, kafika nyumbani, kumbe alisha overstay, wamemlamba block miaka 2. Hivi ni block au ni cancel? Mimi vinanichanganyaga hapo. Miaka 2 hatakiwi kuingia tena. Sasa ameshaenda anataka kurudi, ndio madam anasema Aisha miaka 2. Mimi nilishawaambia kwamba kama ali overstay hakuna namna atarudi mpaka miaka 2. Akasema ngoja nijaribu kuongea sijui na rafiki yake sijui nini. Jamani, serikali ikishasema miaka 2 hakuna kuingia, hakuna njia nyingine utaingia. Sasa kwa sababu msamaha ulikuwa unaendelea, na ndio nakuja kwenye point, kwa sababu huyu binti amesema msamaha unaendelea mpaka mwezi wa 12. Hata kama mtu ume overstay, lakini kama umepata bosi akafanya madhunia, ukapata bosi mwingine akakufanyia visa, ukapata bataka yako, ile gharama ya kulipa zile pesa haulipi tena, kwa sababu tayari kuna msamaha. Kwa hiyo unaweza ukatengenezewa visa ukiwa hapa. Tena kuna ndugu yangu mwingine yuko hapa hapa amefanya visa, ule msamaha ule amesamehewa na amefanya visa na bataka yake saizi. Kwa hiyo inawezekana kama unapata bosi na ume overstay, unaweza ukabadilishiwa bataka yako ukaendelea na kazi. Ila ukijifanya ukaondoka kama ndugu yangu alivyomkuta, ameondoka hata ajui. Angekuwa amebadilisha basi angeweza kwenda kukaa miezi 2 afu akarudi tena kirahisi. Okay? Na kitu kingine nataka niongezee. Kuna ndugu yangu alikuwa anasema anataka kusafiri kwenda Tanzania. Akaambiwa bila kuwa na mkataba huwezi kupita airport ukaja tena hapa Oman. Mimi nikauliza sehemu ni wahusika wanajua haya mambo, nikaambia kuna mtu ana shida hii na hii na hii, akasema mwambie afanye mkataba, amcheki mtu fulani na fulani amfanyie mkataba. Kwa hiyo ndugu zangu, kama unaenda nyumbani, kuna ndugu zangu kwa mfano wale wanakuta ana visa zake, anasema wale wenye visa zenu, tuongee ukweli tu, mtu hana bosi lakini una visa yako, okay? Kwa sababu kama huna bosi means huna mkataba. Kwa hiyo unatakiwa kabla ya kuenda nyumbani uandae mkataba. Na mkataba nimeuliza bei ni shilingi ngapi? 120. 120 mpaka nimeshtuka. Wakati nilivyoenda sana nilivyouliza mambo ya mkataba wakaniambia ni riali 1. Nashindwa kuelewa mimi hapa, sielewi kwamba Tanzania ni gharama zaidi kushinda serikali ya Oman. Mimi sijui. Sijui kama ni sijui, labda kuna vitu vingine wameviongezea, sijui. So guys, kwa hiyo kama unajipanga kwenda nyumbani na huna bosi, huna mkataba, hakikisha una mkataba ili wakati wa kurudi usisumbuliwe. Nimekupa tu nyepesi nyepesi na kuibia. Okay? Na wale ambao unataka kubadilisha visa, badilisha visa kabla ya kwenda nyumbani, usije kikakuramba. Mwenzangu huko miaka 2 hawezi kuingia Omani. Kama anaweza, anaweza kwenda nchi zingine, labda Qatar, Dubai, Saudi Arabia, unaweza ukaenda nchi kama hizo. Okay? So niko nataka nishare hichi kitu kwa sababu watu tunaweza tukawa tumekaa huko hatujui kinachoendelea. Kwa hiyo habari ndiyo hiyo jamani. Badilisha visa, badilisha mkataba wako, I mean badilisha bataka yako, uwe na bataka mpya, usije ukaenda nyumbani. Okay? Alafu ukajuta ukatamani kurudi tena huku ukashindwa. Okay? Nilikuwa nataka ni share hiyo dondoo kidogo. Mungu atusaidie sote, na usisahau kulike hii video kama imekusaidia, share kwa watu, comment. Mungu atusaidie sote. Tumuheshimu Mungu jamani, ili Mungu atufanyie msaada wakati ambao hatuoni msaada, wakati ambao tunawaza watu fulani watatusaidia, lakini tukimuheshimu Mungu, kuna vitu Mungu anavifanya hutaamini. Nina ushuhuda mkubwa sana, lakini sitasema leo. Tuendelee kuangalia, nitakuja kuwapeni kwamba ukishaamua, Mungu, nimeamua kukuheshimu, nimeamua kuacha hii tabia, kuacha haya maisha, nimeamua kukuheshimu wewe. Ndugu zangu, warembo wenzangu, wadogo zangu, dada zangu, mama zangu, hii tabia ya kuendelea kuwa na mwanaume kwa sababu anakusapoti vitu fulani, Wakati kila kitu chanzo ni Mungu. Mungu kama alikupa afya na unafanya kazi kihalali, atakupa. Kama ni kazi, kama ni mume, wala usitumie shortcut. Mungu atatupa. Ametuleta hapa duniani tuishi, tufurahie maisha. Hata kama tutapitia magumu, mwisho wa ugumu kuna raha. Mungu atatukumbuka. Unaweza kuwa umenengeneka miaka mingi, nenda rudi. Yaani mtu umeamua kukaa na mtu kwa sababu unataka msaada. Niishie tu hapo. Mwenye kusikia na asikie. Mimi nasema hivi na ushuhuda, ndio maana nasema hivyo. Kwa hiyo kama ukiamua kumheshimu Mungu, kuachana na kusema kutegemea mtu. Mwambie Mungu, nimeacha sasa kutegemea watu. Ndio Mungu ataleta misaada kupitia watu, lakini sio, haina maana kwamba tutegemee watu. Haina maana mtu ukaenda ukalala na mwanaume eti kwa sababu uko ghetto unataka kupe gesi, unataka kupe kitu fulani. Toka kwenye ghetto, nenda katafute nyumba, kakae kwenye nyumba. Maisha yataendelea. Tuache kujidhalilisha. Na huyu mwanaume anayekutumia hamjui Mungu, na yeye sio kosa lake. Na wewe pia kama umesikia ushauri, achana nayo maisha. Naongea hivi kwa sababu unajua haya mambo bado yanaendelea. Ndugu yangu kabisa anasema, yani mimi nikipata mtu nikae naye hata kama nikizaa naye maisha yaendelee kwa ajili ya faida. Hayana maana. Haina maana. Guys, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu anajua tunachokitaka. Ukiamua tu kusema Mungu, nimeamua kukuheshimu kwa ajili ya mwili wangu, kwa sababu umeniumba mwili wangu kwa ajili ya kukutukuza wewe. Ukimheshimu Mungu naye atakuheshimu. Na atakufanyia njia, atakupa vitu ambavyo yani atakuletea watu kukusaidia ambao yani atakuletea watu watakusaidia mpaka utasema yani nilikuwa natakiwa niuze mwili wangu au ning'ang'anie mtu aniletee kitu, lakini kwa sababu nimeamua kusema Mungu sasa nakutazama wewe. Mungu anakuletea watu, unapata vitu kwa utakatifu, sio kwa uchafu tena. Mungu atusaidie. Jina la Bwana wangu Yesu Kristo lihimidiwe. Ni mimi mama mtumishi wa Shagala nikiripoti kutoka hapa Uarabuni. Nimekaa hapa kwenye ngoja niwaonyeshe. Nimekaa hapa natazama kule mataa. Okay? Hapa ni Marbella guys. So guys, ni hayo tu, nitaishia hapa. Mungu awabariki na Mungu atusaidie. Sio kwamba naongea hivi kwamba nawakebehi kwamba mimi niko vizuri sana, la. Vile vitu ambavyo nimeona kabisa namkwaza Mungu, namuumiza Mungu, nimeamua kusema kabisa Mungu sasa sitaki kuvifanya. Mungu atusaidie. Achana na hicho kibenteni, achana na hicho kibabu. Mungu ndio tajiri kuliko hicho kibenteni chako, kuliko hilo libabu lako. Achana hilo linyang'ao. Bye guys, nawapenda. Mungu anawapenda sana na anasikitika sana jinsi gani tunaichezea miili yetu kwa manyang'ao. Bye.